Wa Kwanza wa Rais, nikwambie kwamba mkoa wetu uko salama, wananchi wote wanaendelea na harakati zao za kujitafutia riziki siku hadi siku. Amani na utulivu imetawala katika mkoa wetu, lakini hususan hapa tulipo kwenye wilaya yetu hii ya Micheweni. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi kama mkuu wa wilaya hii ya Micheweni nimefarajika sana na nimefurahi sana siku hii ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani kufanyika katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Kwa kweli tunashukuru sana ofisi yako, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, wa kuja kuileta shughuli hii na sisi wana wilaya Micheweni tukaweza kuipokea kwa mikono miwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikwambie wilaya Micheweni, kwa sababu nipo kama mkuu wa wilaya, mwanzo nilianza na mkoa, lakini pia kwa vile nipo katika wilaya hii ya Micheweni nikiwa mimi ndio mkuu wa wilaya, Mheshimiwa, nikwambie wilaya hii inaendelea kuhakikisha kwamba mazingira tunayahifadhi kwa pamoja. Nikwambie katika kipindi hiki cha 2023 2024, katika kuhakikisha utunzaji wa mazingira unaimarika ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni, serikali ya wilaya kwa kushirikiana na serikali kuu na wananchi pamoja na wadau mbalimbali inaendelea kuhamasisha kwa vitendo juu ya kuchukua hatua mahsusi katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira ikiwemo athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kulifanya hilo, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, wilaya tumeweza kupanda miti jumla ya miche 168,700 sawa na eneo la hekta 11.17 imeoteshwa katika maeneo mbalimbali kwenye wilaya yetu hii ya Micheweni, ikiwemo miche 56,600. Hii ni miche ya misitu sawa na eneo la hekta 21.5. Vile vile tumeweza kupanda miche 101,700 ya mikandaa sawa na eneo la hekta 13.7. Vile vile tumeweza kupanda miche ya matunda ambayo hii ilikuwa ni 9,200 sawa na eneo la hekta 1.6. Pia tumeweza kupanda miche ya viungo ambayo ni 1,200. Miche hii ambayo imepandwa katika hekta lenye urefu wa 0.85. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, nikwambie jana tu kuelekea shamra shamra hizi za kuadhimisha siku ya mazingira duniani kwa kushirikiana na wenzetu wa KOICA, Wizara ya Kilimo, lakini pia idara yako ya mazingira, vile vile uchumi wa buluu, tumeweza kupanda miche ya mikandaa 14,000 jana tu. Kwa hiyo nikwambie Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, wilaya tunaendelea na mikakati maalum kuhakikisha kwamba wilaya Micheweni kwenye mkoa wetu wa Kaskazini Pemba inakuwa ni ya kijani. Lakini bali na hayo, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, kwa upande wa bahari, wilaya tunahakikisha tunadhibiti ule uharibifu wa mazingira kwa kuhakikisha zile nyavu zenye macho madogo hazitumiki. Kwa kulifanya hilo, tunaendelea na uhifadhi wa viumbe wa bahari na tumeanza katika maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza ni eneo la Makangale. Kwa upande ule tumeweza kuhifadhi kwa kushirikiana na shehia nne: shehia Makangale wenyewe, shehia Tondoni, shehia Msuka Magharibi, shehia ya Msuka Mashariki. Lakini pia kwa upande wetu huu wa wilaya Micheweni tumeanza kuhifadhi kamba, kwa sababu wilaya hii ilikuwa na tatizo kubwa la uvuaji wa kamba wachanga wachanga. Kwa kushirikiana na shehia nne ikiwemo shehia ya Sizini, shehia ya Mjini Wingwi, shehia ya Micheweni pamoja na hapa tulipo shehia ya Majenzi, tumeweza kuhifadhi kamba, japo kwamba changamoto ni kubwa mno, lakini kama wilaya kwa kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Buluu.
Tunaendelea kupambana nalo ili wananchi hawa waweze kujipatia kipato, lakini pia taifa letu liweze kupata kipato pia. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, kwa kumalizia, napenda nikushukuru wewe binafsi kwa kuja kuungana nasi wananchi wa wilaya hii ya Micheweni. Tukwambie karibu sana kwenye wilaya yetu hii ya Micheweni. Jisikie uko nyumbani, najua uko nyumbani kwa sababu nyumba yako iko hapa hapa tulipo. Basi baada ya hayo, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, kwa ruhusa yako sasa napenda nimlete mama yangu mlezi wangu Mheshimiwa Waziri Biharusi.